Kenya imeahidi kushirikiana na taifa jirani la Somalia ili kuboresha ushirikiano wa kimsingi. Haya yalibainika kwenye hafla ya kumtawaza rasmi aliyekuwa rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud kama rais wa tano wa 10 wa taifa hilo, hafla iliyohudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta Alhamisi. Uchaguzi wa kumsaka rais mpya wa Somalia ulishirikisha wabunge 328 pekee kutokana na suala la ukosefu wa usalama ambao huenda lingeathiri uchaguzi huo wa Jumapili, huku mabunge au mbunge mmoja akikosa kupiga kura. Mohamud alipata kura 214 dhidi ya 110 na kumpiku Mohamed Abdullahi Farmajo aliyekuwa ametetea kiti hicho aliyechaguliwa mwaka 2017. Rais Hassan Sheikh Mohamud alihudumu kati ya mwaka wa 2012 hadi 2017 kabla ya kushindwa na Farmajo. Rais Mohamud anakabiliana na kibarua kikubwa cha kukabiliana na athari za ukame, ambapo Umoja wa Mataifa unasema kwamba takriban raia milioni 3.5 wako hatarini kukumbwa na kiangazi cha kiwango cha juu katika taifa la Somalia. Aidha, jukumu kuu analokabiliana nalo ni kukomboa eneo kubwa la taifa hilo ambalo lipo chini ya udhibiti wa kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab.
I am extremely happy to see a smooth transition of power in Somalia. The government and people of Ethiopia in the last few years have strengthened ties with our brothers and sisters in Somalia. This has come about as a result of a change in our foreign policy, which is rooted in collaboration for mutual growth and development.
I bring to you today a message of goodwill and best wishes from the government and the people of the Republic of Kenya on your re-election and inauguration as the 10th President of the Federal Republic of Somalia. Mr. President, Kenya welcomes warmly the peaceful transition of power and commits to collaborate with you.